Ukawekwa samaki snoka.
Mm.
Kuna samaki mmoja anaitwa snoka, ikafungwa ile, ikafungiwa kwenye wanaita foil, ikatiwa kwenye oven, nikatolewa nikapewa pale.
Pole.
Akanambia sasa, Abubakar, unataka nini? Nikamwambia mimi nirudishe kule Guestville kwa sababu mimi naenda zangu Rylands. Akanambia mimi ninakupeleka mpaka Gugulethu.
Eh?
Gari na mwanaye akanichukua mpaka Gugulethu police station pale.
Mm. Mm.
Maanake si unajua kule Gugulethu kuna tabia za urangi South Africa, ile ubaguzi wa rangi.
Mm. Mm.
Basi akanifikisha pale Gugulethu police station pale, akaingia kwenye paki, akaniambia hapa mimi nimekufikisha hapa, lakini nataka wiki hii iwe siku yoyote, kama utakuja Ijumaa, kama utakuja Jumatatu, lakini uje ili tufanye kazi mimi na wewe.
Warangi. Mm. Uje. Mm.
Haya, aliponishusha pale akanambia nimekushusha hapa, unasemaje? Nikamwambia Mr. Lee, mimi sina kitu bwana, umeninunulia kama hivi vyakula, lakini sina kitu mimi cha kulipia umeme, cha kununua mafuta taa niweke katika jiko, au sio bwana?
Mm.
Anambia hauna hivyo. Basi akazama ule mzee ndani mfuko wake, kuna koti kaliweka kwenye kiti cha gari, kalivisha pale, kulitoa kuna bahasha ya kaki, akanipa ile bahasha, akaniambia take this.
Mm. Nyuma ya kiti. Mm. Mm.
Nikachukua ile bahasha nikatia mfukoni.
Na kuangalia hapo.
Sikuangalia, Kiislamu hatakiwi tuangalie, nitaenda kuangalia mbele huko.
Kaenda kuangalia mbele hivi.
Basi alipoondoka tu mimi ile mifuko yangu nikachukua, nikawa nalenga zangu wapi? NY 11, nikapita NY 14, huyo NY 13, mpaka nikaipata NY 11. Kufika ghetto kwa yule mama yangu kufunua, kuangalia, nakuta kanigea randi 700.
Randi 700.
700 kanitilia ndani ya ile pakiti. Alafu kumbuka pale ilikuwa tayari nimepafunga nini? Nimefunga kile chumba.
Mm.
Niko kwa yule Mr. nani? Mr. Jalali.
Mm.
Nakumbuka Maalim Seif, pale chumba nimekifunga.
Nakumbuka eh. Ukifunga.
Fika pale nafungua hivi naona randi 700. Itakuwaje? Nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Basi kishanisaidia. Basi zile zaga zaga zote hizo ikabidi nimpe mama yangu pale.
Mm.
Kaambia mama, o mama, iza ngapa man ndiyakubiza mndana wako kolani man. Mbia kolani unanibiza mimi na mamako. Naambia ya mama ndiyakubiza man. Olo mama, olo. Ndiyakubiza man, iza ngapa man. Basi yule mama akatembea na bauko lake mpaka akaja pale nje nilipokaa. Akamtuma mjukuu wake niletee akaletewa kiti akakaa hapo.
Kiti.
Kukaa nikamwambia, umama uzazibona zozindo man.
Mm.
Ndiye zitengisa man. Mama wangu ni ya kutanda kakulu. Naambia waona hivi vitu nimevinunua.
Mm. Mm.
We mama yangu nakupenda.
Mm.
Naambia ndoni man, ndiye kutanda mama wangu man. Ndoni mama. Yebo zote ndo zote man ziraiti man. Nikamwambia mama, hivi vitu nimekuletea wewe. Basi yule mama huwezi kuamini, jua kuwa Maalim Seif hawezi kutembea. Basi alinirukia akanikumbatia.
Mm. Da.
Alinirukia akanikumbatia yule mama.
Mm.
Ndio maana ananiambia siku zote, kwa nini uje hapa nyumbani? Nikamwambia mama, niko sehemu nafanya kazi kule kule, nimezuiwa.
Mezuia
Kolo man, inkosi man, inkosi mndanangu man. Nikamchukulia tena vile vitu sasa, ikabidi nimuingizie ndani aweke kwenye friji, michele akaweka kando nini. Pale pale Maalim Seif nikamtia randi 100 yule mama.
randi 700 ile.
Nilopewa yule, nikampa randi 100 yule mama.
Mm.
Mama alitoa shukrani hiyo.
Alilia naona hapo.
Maalim Seif ile South Africa usione vile ina watu wana shida. Yaani mpaka mwisho wa mwezi serikali ndio iwasaidie. Ina watu wana shida kushinda ibongo. Tunaiona ibongo, lakini South Africa kuna watu wana shida kushinda bongo.
Mm.
Kwa sababu akili zao zote wameshaziweka kwamba serikali ndio itawasaidia, lakini si bongo tuhangaika wenyewe.
Tasaidia.
Ndio maana kuna utofauti huo. Unaona Maalim Seif bwana Seif ampa yule mama anambia olo mdanangu, olo ubaba man, olo mdanangu man.
Nimekuelewa.
Kolani we na mndanangu andikuboni ndoni man uyabaleka na hapa sekaya man. Ananiambia kwa nini umekimbia nyumbani? Naambia mama, mimi andibaleki na hapa sekaya man, ndiyasebenza lo msebenze ndiyasebenza, ndo maana au niboni hapa man, lakini mimi na umama nikona na wena man.
Mm. Mm.
Naambia mama, ndo maana unioni, lakini mimi niko na wewe.
Uko na wewe, yaani sikusahau.
Kampelekea vile vitu nikamwekea ndani. Hiyo siku ya pili inakuja hiyo ni Ijumaa, ile siku mmeenda pale kuswali Jumamosi usiku, inakuja hapo ni Jumapili.
Mm. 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 Jumapili
Inabidi twende wapi? Kazini.
kazini na kule sasa kwa bosi wako kule kule shamba kule kwa nani ule kwa Mr.
Mr. Jalal.
Jalal au ba, lakini tutaendelea.
Mwalimu Sefu we acha. Sasa hapa nimemkimbia kule, sasa nalikuja kumuona huyu Bunju, ndio maana akanipa data hii. Sasa ikabidi mimi nisubiri pale ili ipatikane Jumapili, kwa sababu mimi nilikuja pale Ijumaa.
Data hizi stop mpaka kazi imalizike. Eh, Ijumaa.
Unaona Mwalimu Sefu, ikabidi mimi nikaze sasa pale.
Mm, mm,
Kweli ikabiduka Jumapili asubuhi, nampigia simu yule Uche, anambia oya, uko lani, you right?
mm,
Naambia niko right man Uche. Wewe are you alright? Anambia I'm alright. Naambia sasa hebu tafuta vizuri yule jamaa yuko wapi sasa hivi. Alafu mbona kwake hujatuonyesha?
mm.
Anambia sorry bwana, hilo that is the mistake I doing. Lakini mkija huku sasa nipigieni simu mtakapofika tu kituo cha treni. Mimi nitakuja kuwachukua na gari, nitakwenda kuwaonyesha kwake. Lakini kutokana na huu mchana mimi sijui yuko wapi.
Yuko wapi?
Kweli tukapanda train mimi na yule ndugu yangu Bunju yule.
Bunju.
Sasa kupanda na train yule Bunju ikabidi ende stoku yake. Akachukua 9 mm Paramount.
Mm, mm,
Akaijaza risasi 16.
mm.
Mimi nikachukua na mimi nikachukua Paramount kama ile, lakini ni 16 shooter, risasi 6.
Hiyo ilichukua wapi hiyo?
Kule kule chooni kwenye chimbo langu ambao naeka chimbo kule, nikaenda nikaitoa nikaifungua kwenye plastiki kuiangalia imejaa grease, nikaifutafuta grease nini, iko fresh, nikaifungua kaba naona haina risasi.
Chooni, ah, kile choo chimbo fresh.
Nikamwambia Bunju, Bunju akanigea risasi, nikaitumbukiza 6 mule, ta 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 ta, nikaikunja.
Ukaiweka hapa. Hapa ipo.
Mimi kwa mara nyingi napenda kuweka hapa mbele.
Kwa hapa ipo.
Nikaiweka mbele hapa nikafunika. Yule Bunju anapenda kuweka hapa kwenye mgongo hapa, kachomeka.
Eh, nyuma hapa. Eh. Kuna sele magari sisi sele madoto sisi sele nini sisi sele doto sisi. Yeye anakwambia hapa ipo.
Nikaichomeka hapa ile bunduki.
Doto hata doto magari.
Tukatoka
Eh, doto magari sele.
nikatoka mpaka pale nini Haida Village Station ya train pale.
Mm, mm,
Maanake mkipanda treni pale inabidi mwende mpaka Old Mortuary.
mm,
Mkifika Old Mortuary hamwendi Cape Town, inabidi pale zinapita treni nyingi, mnabadilisha platform.
mm, mm, mm.
Mkibadilisha platform ndo mnaenda Bellville, ndo mnapitia kule Belhar.
Belha. Mm.
Basi panda train tukaenda mpaka kule, tukakutana na yule Uche.
Eh.
Uche vipi? Akatutia ndani ya gari tena.
Faster.
Akaenda akatuonyesha, bwana, unaona mjengo ule pale, nyumba zile za kulipia zile kota magorofa, akatuonyesha, unaona ile pale, ile namba 160 pale ndo anapokaa.
Mjengo wake mm. Anapokaa
Mimi nikamuuliza yule Uche, sasa huyu mtu atapatikana vipi? Akanambia huyu anapatikana kwenye saluni. Akamwambia twende ukatuonyeshe saluni yake. Akatutoa pale na gari. Kuna sehemu pale pale Belhar akatuonyesha, hii hapa ndo saluni ya.
sauni yake.
Basi Bela alipotupeleka pale nikamwambia Bunju, hapa hapa ndo tutulie. Kamwambia Uche, bwana, hebu mpigie simu kama una mjoki hivi tujue yuko wapi. Akaweka loud speaker, akawa anaongea naye. Oya, anaongea naye ki Nigeria. Hey, what's up man? All right man, hey, wanaongea ki Nigeria. Unajua ki Nigeria hatusikii sisi, tuwasikia kizungu tu.
Mm. Mm.
Where you are? Kaambia mimi I'm in the home. Akatutoa.
Mm.
So what the time you gonna meet to me? Akawa anamwambia, mimi muda sina bwana, muda wa kuonana naye. Akamuuliza tena, so what about my money? Akamwambia mimi I don't have money until I'm finishing my deal, I will pay you your money. Akamwambia unamsikia loudspeaker, yani mpaka yeye amalize mipango yake ndo atanipa mimi hela. Sasa hivi mwezi wa tatu Nikamwambia poa.
Hela yangu.
Yuko nyumbani. Yule Uche akatuambia yuko nyumbani. Nikamwambia tupeleke nyumbani. Basi yule Uche nikamwambia utakapotupeleka nyumbani, ukikaa nje ya zile kota, gari usiondoe. Usiondoe gari.
Gari.
Usiondoe gari.
Gari. Kamsisitiza mara tatu yani.
Usiondoe gari. Akatuambia right. Sawa. Nikachomekea fresh nguo zangu chini na moka wangu sio mweusi ule, nimevaa moka. Unajua kule South Africa ukivaa ya majinzi ya mara nyingi polisi anakukamata kwa sababu majinzi yanavaliwa na wauni.
Mm.
Mimi nilikuwa nimevaa suruali yangu ya kitambaa ule mtepeto ule, na juu na shati zile style za Nelson Mandela.
Mm. Mtepweto wale. Mm.
Nimevaa juu nini, nimechomekea na moka wangu.
Kama afisa fulani hivi.
Afisa fulani yule Bunju naye kavaa tracksuit, kavaa na raba
Mm.
juu, kavaa yani kama mwanamchezo fulani.
Mm.
Basi kufika pale kututeremsha, nikamwambia usitoe gari katika hizi kota, kaa barabarani. Sketcha tuonyesha nyumba yake namba fulani.
Mm.
Tukapita nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, manake zile kota zimejengwa ndefu, kuna moja, mbili, tatu zimeishia hapo hapo, lakini hivi ni ndefu.
Ndefu. Mm.
Mpaka pale juu nyumba yake ndo igonga. Kaita mbele. Yule jamaa anauliza, who are you? Tukamwambia it is I. Who are you? It is I. Open the door. Who are you? Officer. Open the door. Yule jamaa aliposikia officer, ikabidi afungue nini?
Mlango.
Mlango. Kufungua mlango, pale tukazama ndani watu wawili. Anashtuka nini yule Bunju kishamtolea bunduki. You deal with the drugs. Yule Mnigeria anauliza, who are you? Bunju anamwambia Scorpion Service. Scorpion Service. Basi yule jamaa badala ya kuisikia ile Scorpion Service, kwa sababu kitengo kikubwa cha South Africa ni Scorpion Service.
Sasa chama da kulevya.
Aliambiwa Scorpion Service, namuona yule Nigeria katetemeka. Bunju ananiangalia mimi, naambia nimpambata hii moja. Nikakandamiza chini, mwenyewe katulia chini pale. Nikaenda naomba kama pazia lako kama ile Babu Sefu, nikachana.
Mm.
Nikapiga kamba nyuma. Pazia nikachukulia. Mara atokea mkeo wa Nigeria, alikuwa jikoni.
Mm.
Anakuja, what is up? Na nikakata, akabinduka mbele, nikamwambia tulia hapa chini, akakalala chini. Yaani zile zile Maalim Seif kama sisi tulivyoshikwa juzi, akakalala chini yule mwanamke gii chini.
Eh.
Nikamwambia wena, tula up. This is a Scorpion Service. Your husband it sells the drugs in South Africa. Yule mwanamke alitulia kimya. Yule jamaa akatulia kimya pale. Atuuliza, what is going on? Nikamuinua pale chini. Nikamwambia, let's go out. Maalim Seif huwezi kuamini kama polisi kweli, lakini sio polisi. Nimemwekea 9 mm hapa kimya kimya, alafu ile 9 mm mule mle ndani kwake kulikuwa na gazeti anasoma.
Mm. Mm.
Nikawa nimeifunika na nini? Na gazeti ile.
Gazeti. Kama movie hivi.
Nateremka naye kwenye ngazi.
Mkewe?
Mkewe tumemwacha ndani kwenye kiti.
Mm. Mm.
Kaambia tena, your husband sells the drugs for our children, for all our citizens.
Funga ndoa.
Basi nilipomwambia yule mwanamke kakaa kimya.
Sababu anajua mume anafanya biashara hiyo.
Anajua.
Ah.
Basi kakaa kimya kwenye kiti kama kashikwa na uduanzi. Basi dakika 5 tu nimeteremka naye ndani ya ngazi, tunalifuata geti. Bunju yuko nyuma yangu, mimi niko mbele. Ta, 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 ta. Kufika pale kwenye geti, yule security anauliza nini? Nikamwambia, hey, wena umndana umnyima. Wena umndana mnyima. Vula loi geti. Yule mkosa ananiangalia, naona, kwa nini ananiambia mimi mtoto mdogo? Kuniangalia mimi mwenyewe yule mkosa naona, huyu si mtu mzima mwenyewe. Akafungua geti. Natoka naye yule Nigeria. Yule Uche alivyoona tu naomba kaisogeza gari. Kuisogeza gari Bunju pale pale kaenda kafungua mlango. Kamshika kichwa hichi. Ngena na hapa man. Ikaka. Basi naomba yule Nigeria kaingia pale ndani. Kuingia ndani pale nikampa tena kichwa. Shala na hapo akawa kalala kwenye kiti, tukafunga mlango. Msefu vitu vingine.
Jasiri.
Acha brother, kufunga mlango ule Mnigeria Uche huyo kaondoa gari, ilikuwa Opel ile.
Ah.
Sasa tuwaitafuta gugu letu
Mm.
njiani, tuomba Mungu. Nigeria kila kitaka kuinuka na mgonga na kitako cha bunduki. Tula we. Ng'ondo we. Tuyaamba police station Cape Town. Tina Scorpion Service mda kwetu tinywe. Tula ngapa. Basi katulia kimya. Gari yatembea. Bonge la mtu Maalim Seif
Na hajajua kama jamaa ni jamaa yake.
hajajua, yeye anajua. Yule akishamuona kama ndugu yake, sasa anajua kwamba huyu labda kanifungulia kesi mimi kwenye polisi.
Ah. Polisi ya. Mm.
Katulia pale chini, mnaambiwa. Tukatoka naye mpaka gugu letu. Tulipofika gugu letu sasa, nikamwambia yule Uche, gugu letu sio nzuri, twende Mining Begi.
Mm.
Kuna mtaa mmoja pale Mining Begi, kuna ndugu yangu mmoja. Tukamwambia twende Mining Begi. Akapita mbele ya kituo cha polisi Mining Begi, manake huwezi kupita sehemu nyingine, lazima utoke highway alafu upite kituo cha polisi ndio uingie Mining Begi. Basi tukapita pale pale mpaka Mining Begi mbali, nikamwonyesha hapo, akaingia yule Uche na gari. Kuingia nikamwita mdogo wangu aitwa Salimu Ugo. Ugo akatoka ndani, nikamwambia wewe, nikamwamsha yule, amka. Akaamka yule mkosi. Sasa mimi sina akili, sielewi nini kinachoendelea. Vile ndio mpiga amka, ile kuamka Bunju sikamvisha plastiki nyeusi kwenye uso, alafu kaifunga huko. Ndio yule jamaa haoni. Tukatoka naye pale, tukaingia naye ndani ya nyumba mpaka ndani, tukaingia naye na mlango wa uani. Kuna kiti kama kile pale nje.
Mm.
Tukamweka kwenye kiti, mguu ukafungwa kwenye mguu wa kiti, mguu ukafungwa kwenye mguu wa kiti. Akatulia, tukamvua mfuko pale pale, tukamwambia Uche nenda zako. Basi Uche huyo akapanda gari akaondoka. Kile kiti sikina sehemu cha kuegemea, tukampiga kamba za umu na alafu kamba nyingine zikapita hapa na kiti ikawa kikazuia. Bonge la mtu Maalim Seif, sio mtu masiara, lakini naona da mtu kweli anaingia hofu.
Ah. Sinajua biashara yake za wizi za kunywa madawa.
Kaingia pale katulia. Ya mwacha baba. Na bonge la rosto hapo tunaambiwa. Ikabidi yule Bunju ende kwa pusha gugu letu, ndo akachukua unga. Mimi ndo nimekaa naye pale sitting room kwa yule ndugu yetu. Nikakaa naye sitting room, mara unga umeletwa, Bunju kaja, tukatengeneza unga tukavuta. Naamka tunafikiria kumvua ule mfuko, angalia hivi ndo anaona yuko sitting room, lakini hajui wapi alipopeleka.
Pelekwa.
Hajui kabisa Maalim Seif. Tukamwambia, hey, you are Nigeria? Yes, I'm a Nigeria man. Do you know Uche? Yeah, I know Uche is my brother. Tukamwambia, kwa nini sasa if you your brothers, why you don't want to pay his money? Kabaki kimya. Tukamuuliza, why you stay quiet, you don't want to give us the question, the answer? We'll give you the question, why you don't want to give this the answer? Kabaki kimya. Brother, I'm going to kill you and then to drop you on the road. Don't kill me, my brother. Don't kill me, my brother. Sasa kumbe yeye vile tunavyoongea akatujua kwamba sisi ni Watanzania. Bongo man, don't kill me, my brother. Don't kill me, my brother. Tukamwambia, listen to me. If you don't want us to kill you, you must pay Uche his money. Lazima umlipe Uche hela yake. Uche, ya. Vile kumtajia Uche tukashtuka. Sasa, I must pay Uche. Nikamwambia, you must pay Uche his money. How much? And oh, all the money I know, you know. And yes, and so this today and tomorrow, you must make a plan quickly to give him before you die. If today or tomorrow you don't give him, we will stay with you 24 hours. After that, we killing you if you don't pay. Jamaa bonge la mtu Maalim Seif, jasho linamwagika, yani zile nguo zote kakaa kwenye kiti zimeroa, vile nikiziangalia hivi zote zimeroa jasho.
Hajakojua kweli huyo.
Sijui inawezekana pia kakojoa Mwalimu, maanake bomba winji winji, tulipofika mle ndani tu bunduki winji winji, mwenye vile akituangalia hivi, yani anapapasa kama kaingia mapepe.
Mm.
Mwenye akatuambiaje, hey, hey brother Bongo man, call the Uche must come in here. Call the Uche must come in here.
Nikamwambia, you must call the Uche. You must call the Uche. Anambia, hey, call the Uche. Nikamwambia, no, you mustn't call the Uche now. You must tell us the truth. You going to pay or not? I'm going to pay Uche. I'm going to pay Uche. Nikamwambia, you're going.